Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa matikiti katika soko la simu 2000 wameeleza kuwa licha ya uwepo wa matunda hayo kwa wingi, lakini bado kuna changamoto wanazokutana nazo za uingizaji wa matunda mkoani Dar es Salaam. Wafanyabiashara hao wamesema kwamba kumekuwa na ugumu katika usafirishaji, lakini pia eneo la kuuzia matunda hayo halitoshi.
Kuna changamoto ambayo inasumbua sasa hivi, mkulima akilima bila hata mtaji wa kuhangaika peke yake. Lakini kuna utaratibu na kanuni ya serikali kwamba ni kulipia ushuru wa halmashauri sehemu husika na kuja kulipia ushuru sehemu ya biashara ambayo inauziwa. Wakulima wale wanatekeleza vizuri kulipia ushuru kule sehemu husika ambao wanazalishia yale mazao, lakini njiani kuna mageti karibia 30 njiani.
Na Dar es Salaam kwa ufupi ni kwamba haya matunda sasa hivi hakuna kiwanda. Hakuna kiwanda. Kiwanda hakuna, kwa maana yanategemewa kwa ajili ya kula tu, walaji tu. Wafanyabiashara wananunua masokoni kwa jumla, wanapeleka maeneo tofauti tofauti. Na ndio maana sasa hizi unayaona yamejaa sana, yamekuwa mengi, ni kipindi chake.
Changamoto kubwa tulikuwa nayo ni kwamba katika msimu huu soko letu bado ndogo sana, hasa la soko la ndani, na tunajaribu kuongea na serikali kwamba ikiwezekana kilimo hichi nacho kitanuliwe soko, tuwe na soko la kimataifa, kwa sababu inapofika kipindi kama cha sasa hivi matikiti mengi yanaoza kwa sababu kutokana na soko la ndani bado ni dogo sana.
Tuendelee na Kurasa. Waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric wametakiwa kuzingatia na kufuata sheria, kanuni na miongozo wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacob Mwambegele ametoa maelekezo hayo kwa waandishi wasaidizi na waendeshaji wa vifaa vya biometriki katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe, mji wa Korogwe pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga.
Utendaji mzuri wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi unawategemea ninyi. Kwa hiyo nawasihi mzingatie mafunzo mnayopewa ili nanyi mkatekeleze zoezi hili vizuri.
Sisi kama wasaidizi tulifanyia kazi kwa kutangaza nafasi hizi, wakaomba, wakafanyia interview, wamefanyiwa ukaguzi na upekuzi, tukajiridhisha kwamba hawa wanatosha kufanya kazi nzito hii ya kitaifa.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameeleza namna ambavyo wanavyojipanga kufanikisha zoezi hilo katika kuwapa wananchi huduma.
Tumejifunza katika semina maelekezo mbalimbali tunayoweza kusaidia katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tumeweza kuelewa na kwa usikivu na kwa umakini tuna nguvu na uwezo mzuri wa kuwahudumia wananchi.
Hivyo basi, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa kata ya Ngamiani Kati na viunga vyake kushiriki kwenye zoezi hili muhimu kwa taifa letu la Tanzania kwa ajili ya uchaguzi wa 2025.
Tuko tayari, tumetimia. Waandikishaji wetu wamepata mafunzo mazuri, wako makini, wako timamu, tayari kwa ajili ya zoezi la uandikishaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Mburahati wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam wamelalamikia uwepo wa takataka zinazoziba mitaro, hali inayosababisha maji kushindwa kupita na kuweza kuhatarisha usalama wa afya zao. Wananchi hao wamesema kuwa wakati wa mvua maji yanajikusanya katika maeneo hayo yanashindwa kupita kutokana na kuziba kwa mitaro hiyo.
Kipindi cha mvua itaasili matatizo makubwa ukizingatia hapa kuna shule ya watoto. Afu watoto ndio njia wanayotumia hii jinsi ya kuvuka ili kwenda shule na barabara kuweza kuvuka kwenda manyumbani, afu barabara nao ni mbovu, mitaro ndo kama hivi michafu, hakuna usafi. Ile issue ya Jumamosi kama ilikuwa inafanyikaga zamani, kila Jumamosi ni usafi. Ikiangalia watafanyaje kama vipi irudishwe tu.
Maji yamekuwa yamejaa, mashimo kibao, ukiangalia barabara huko inakuwa changamoto. Hata daladala sasa hivi kutupata daladala kwa Manzese, wewe mwenyewe hata kama nani, lazima mwenyewe utajisikia kinyonge.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kuangalia yenyewe, isafishe hii mitaro pamoja na kuturekebishia barabara yetu hii.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akaweza kuitisha kikao cha wananchi, wananchi wakajitokeza kuweza kusafisha mtaro, itapendeza sana. Sio huu mtaro tu, hata hii mtaro ya barabara mpya hizi, mvua zikinyesha Yani mitaro imejaa na imejaa yani. Kwa mvua zikinyesha maji huwaga yanatoka nje ya karavati yani.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.